Ni siku nyingine tena Mungu ametupa. Ujumbe wetu leo unasema, ukifa utaacha alama gani? Kile unachokifanya kifanye kwa bidii, kwa sababu ndio kitaacha alama utakapoondoka duniani. Ishu sio kuishi maisha marefu tu, bali unaacha alama gani duniani? Watoto wako unataka wakukumbuke kwa lipi? Nchi yako unataka ikukumbuke kwa lipi? Mungu ameweka kitu cha kipekee ndani yako. Tatizo ni pale unapojichukulia kama mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Hata kama unajiona wewe ni mtu wa kawaida, ujue kuna kitu Mungu ameweka cha kipekee ndani yako. Kuna maelfu ya watu wanatakiwa kuguswa na kitu hicho, kunufaika na kitu hicho. Sikiliza, karama aliyoiweka Mungu ndani yako imekusudiwa kuacha alama. Ikiwa leo utasema nataka kuacha maisha yangu yenye alama baada ya mimi kuondoka, utaendelea kuishi wakati wewe umefariki. Unafikiri walioacha alama waliumbwa kwa kitu gani labda cha tofauti? No, ni udongo kama wewe ulivyoumbwa kwa udongo. Biblia inasema Eliya, yule ambaye alishusha moto kutoka mbinguni, alikuwa ni mwanadamu wa kawaida kama sisi. Nini maana yake basi? It means sisi pia tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa, kushusha moto au kuzuia mvua kama alivyofanya ile Eliya. Kuna kitu Mungu anataka akiamshe leo ndani yako. Kusudia kuacha alama. Tena sio tu alama, bali ni alama njema. Utakapoondoka unajua watu watanikumbuka vizuri. Kuna mambo makubwa mazuri nataka kuyaacha. Unapopata nafasi ya kutenda kazi, tendea kazi hazina ambayo Mungu ameweka ndani yako. Fanya kitu kama vile hutawahi kufanya tena. Wagunduzi wengi kwenye maisha ambao tunawasoma kwenye vitabu vya historia waliacha alama kwa sababu waligundua kuna vitu Mungu ameweka ndani yao. Na hata wewe unaweza kuwa miongoni mwa hao wagunduzi. Hawajaisha. Unaweza kuingia kwenye listi ya wabunifu wa dunia hii. Wachungaji wakubwa bado hawatoshi. Unaweza kuingia kwenye listi ya wachungaji mashuhuri duniani. Cha kufanya jambo moja, usijidharau. Wala usidharau kile ambacho Mungu amekupa ukaona ni kidogo, wala usidharau kile kitu ambacho unakifanya ukadhani ni kitu kidogo. Wagunduzi wa teknolojia ya mawasiliano, fikiria kama wangejidharau, fikiria kama wangekiona ni kitu kidogo, fikiria kama wangepuuza hazina ambayo ndani yao Mungu ameiweka. Leo hii tungekuwa na teknolojia? Leo hii ungeweza kunisikiliza kutoka nchi ya mbali namna hii? Sasa ni zamu yako. Umepewa kitu cha tofauti ili uweke alama, ili kiwafae watu. Sio lazima alama hiyo iwe ya ulimwengu mzima, no. Inaweza ikawa ni alama kwa ajili ya kijiji chenu tu, inaweza ikawa alama kwa ajili ya ukoo wenu, lakini kuna alama Mungu anataka uache, alama ambayo ni njema. Basi ninaibariki siku yako katika jina la Yesu. Kila unalofanya likawe bora na kuacha alama njema.